Kwingineko ni kwamba NCBA imezindua rasmi makala ya tatu ya msururu wa gofu wa NCBA unaolenga kukuza mchezo wa gofu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mashindano hayo yalikamilika hii leo katika klabu cha gofu cha Railway, huku wachezaji gofu 124 wakishiriki mashindano hayo. Wakati huo huo, Michael Karanga amechukua uongozi kwenye siku ya kwanza ya mashindano ya gofu ya Windsor Classic yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Windsor. Tazama.
Gofu wa NCBA mwaka huu utashirikisha mashindano 17 ya kufuzu katika vilabu mbalimbali vya gofu humu nchini na Uganda, na kwa mara ya kwanza tangu kuzinduliwa, mashindano hayo yataandaliwa nchini Rwanda na Tanzania. Aidha, msururu huo utajumuisha mashindano mawili ya chipukizi yatakayoandaliwa katika uwanja wa Lake Victoria Serena nchini Uganda na katika klabu cha gofu cha Nyali mjini Mombasa. Mashindano ya chipukizi yataandaliwa kwa ushirikiano na mashirika ya Junior Golf Foundation na US Kids Golf. Washindi wa jumla katika kila kitengo watafuzu kucheza kwenye fainali itakayoandaliwa mwezi Desemba katika klabu cha gofu cha Sigona. Mwaka huu tuzo kuu katika fainali itakuwa shilingi 100,000 pesa taslimu. Msururu huu ulianza rasmi leo katika klabu cha gofu cha Railways huku wachezaji 124 wakishiriki. Wakati wa huo, Michael Karanga amechukua uongozi kwenye siku ya kwanza ya mashindano ya Windsor Classic yaliyoanza leo katika uwanja wa Windsor Golf Hotel and Country Club. Karanga mwenye makao yake mjini Kiambu aliwapiku Josephat Rono wa Golf Park na Bhavnish Chandaria wa klabu cha Muthaiga. Godfrey Nsubuga kutoka klabu cha gofu cha Uganda, Lin Njoroge na Dickson Barasa wa Nyali pia walitamba kwenye siku ya kwanza ya mashindano hayo.
But my swing, I'll say it's free and it's promising. Yeah, compared to last year, a bit pressure, but I'm good to go this time round.
Raundi ya pili ya mashindano hayo ya Windsor Classic itachezwa kesho asubuhi huku fainali ikiandaliwa siku ya Jumapili.